Mtazamaji wa Master TZ, leo katika kipindi chetu tumekuletea research moja iliyofanyika na Master TZ team. Imekuletea the list ya watu ambao wana subscribers wengi, I mean wasanii wa mziki wa Bongo Flava waliokuwa na subscribers wengi, na hii tumekuletea list ya watu watano tu wanaoongoza kuwa na subscribers wengi kupitia mtandao wa YouTube hapa Tanzania. Na mtu wa kwanza kabisa kwenye hii list ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana subscribers milioni 7, milioni 7.4 na kuendelea. Na huyu ni CEO wa lebo ya Wasafi, na huyu jina lake halisi anaitwa Nasib Abdul Juma Isaac ambaye alizaliwa tarehe 2 Oktoba 1989. Ni kijana tu, kijana kama vijana wengine, kijana mpambanaji, mtafutaji. Nao ni Diamond Platnumz jina la usanii. Ana subscribers wengi sana, milioni 7 ni wengi sana. Hata Afrika penyewe kuna watu wamewazidi wasanii wakubwa mno, na mimi ni wengi sana kawapita. Bana, kama utaona kwamba kuna watu wengine kawapita wasanii wakubwa sana Afrika, drop down comment hapo chini kwenye comment section, then tuta consider kwenye comment zako. Na total views kupitia account yake Diamond Platnumz ana bilioni 2 point something yuko na bilioni 2. Bilioni 2 sio mchezo sana eh. Sio mchezo sana kwa msanii wa Afrika. Lakini pia huyu ni wa kwanza. Wa pili ni Rayvanny. Rayvanny huyu jamaa ana subscribers milioni 4.2. Maana yake zaidi ya subscribers milioni 4. Sio mchezo. Sio mchezo, ni subscribers wengi sana. Na huyu ni msanii ambaye alitoka WCB, saizi ana lebo yake inaitwa Next Level Music. Anajitegemea sasa hivi huyu. Jina lake halisi anaitwa Raymond Shabani Mwakyusa ambaye alizaliwa tarehe 22 Agosti mwaka 1993. Kwa unaona ni kijana tu kama kijana sisi ambao tunazidi kutafuta riziki zetu. Ukicheki bwana, huyu total views ana views milioni 800 na kwenda mbele, zaidi ya milioni 800, milioni 879. Ana views wengi sana, views wengi sana, sio mchezo. Na nakumbuka kabisa kwamba huyu alijoin mwaka 2016. Na msanii wa tatu kwa viewers sio mwingine ni Harmonize. Harmonize ana subscribers milioni tatu, milioni 3.7, milioni tatu point something yuko, ambaye jina lake halisi anaitwa Rajab Abdul Ibrahim. Huyu ambaye alizaliwa 15 Machi 1994. Kwa hiyo ni kijana kuliko Rayvanny. Ukianza kucheki bwana, ni Mtanzania naye anaimba vizuri sana pia, lakini alitoka kwenye lebo ya Wasafi na sasa hivi anajitegemea, yupo Konde Gang, Konde Music, Konde Music Worldwide. Then anategemea huwa na views, total views zaidi ya milioni 857 hivi eh. Kwa anakimbizana tu na Rayvanny, hawajakaa mbali sana, japo wote sasa hivi wanategemea, wote wana fight, wanapambana kwa nguvu zao zote. Huyu ni wa pili. Watatu ni mwanadada, mwanadada anaitwa Zuhura, official name anaitwa Zuchu. Zuchu jina la kiusanii, ambaye ana subscribers milioni 2.4, milioni 2.4 kwa general point something, lakini sio milioni point nne, ana views zaidi ya milioni 2.4. Na huyu jina lake halisi anaitwa Zuhura Othman Saud ambaye alizaliwa 1993 Novemba tarehe 22 huyo bwana. Total views za video zote ni milioni 400, milioni 400, zaidi ya milioni 437. Nao ni Zuchu namba 4, akashikilia namba 4. Mwanadada anawakilisha wadada wote, lakini pia anawakilisha watu wengi sana duniani, lakini pia Afrika nzima. Na huyo ndiye namba 4. Then namba 5 unakutana Mbosso. Mbosso ambaye anaitwa Mbwana Yusuf Kilungi, popular known as is known Mbosso. Jina lake ndio hiyo hapo. Anaitwa Alias Mbosso ambaye alizaliwa tarehe 3 Oktoba 1995. Unaona itarehe wanakimbizana na CEO wa Wasafi mwenyewe, yani mbili tatu wanakimbizana sana. Kwa hiyo ana subscribers milioni 2.3 na huyo ndio aliyefunga kidimba kwenye hii list yetu kutoka Master TZ. Na huyo ndio akashikilia namba 5. Kashikilia namba 5, lakini ana total views milioni 519, zaidi ya milioni 500. Ana views wengi sana. Kwa hiyo ukikuta bwana, utaona kabisa hapa kwamba kumbe watu wana view, wana subscribers wengi sana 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 sana. Na hii ni top 5. Siku nyingine nitakuletea list nyingine tena ya top, I mean top 10, kwa sababu kuna wengine walitamani wasikie baadhi ya wasanii lakini kwa bahati mbaya kwenye top 5 hawajafikia. Go and Find and go and do your research on your own. Utaangalia kabisa kwamba bana, kuna watu hapo wapo chini ya hizi signature bana, ni watu fulani wanapeperusha subscribers wengi hapa Tanzania, na wengine nahisi wanakimbiza hadi East Africa, zaidi na Afrika tu kokote. Na hii ni Master TZ, endelea kusubscribe, endelea ku like na comment katika page zetu za Master TZ. Asante.